Kuna namna bora ya kuripoti matukio ya ukatili. Unaripoti kwa nani? Unaripoti vipi? Tunafahamu sehemu ambayo mtu anaweza akaripoti tukio la ukatili ni sehemu zifuatazo. Kwanza, kituo cha afya ambapo tunawapata inawezekana mtu huyo amevunjwa mguu, amefanyaje, unamwambia dokta. Dokta naye lazima atamwambia apelekwe katika P3 nini na vitu kama hivyo, baadaye taratibu zitafanyika. Lakini eneo lingine ni eneo ambayo sasa leo wameamua kuandaa kongamano hili, dawati la jinsia. Dawati la jinsia na watoto ndiyo sehemu ambayo matatizo yote ya ukatili yanashughulikiwa. Kwa hiyo ukienda kituo cha polisi au kukutana na polisi yoyote, mwambie samahani, afande, naomba kufahamu wapi nampata askari wa dawati la jinsia ili uweze kupata msaada. Lakini pia tuna mahakama, watu wa mahakama pia wako hapa, hongereni sana. Lakini pia tuna watu wa ustawi wa jamii wako hapa, ofisi zao ziko hospitali pale. Kwa hiyo ukiona chochote ambacho kinaendana na masuala ya ukatili ni vyema ukauliza sehemu hizo. Lakini kuna serikali za mitaa au kijiji, lakini kuna watu walio karibu, yaani mtu hapo ambaye unamwamini kwamba kumwambia fulani sio mbaya, sio kumwambia fulani hapa anarudi anamwambia basi mtoto wako unajua anataka kupeleka polisi. Kwa hiyo kibarua kinageuka kwako. Kwa hiyo ni vyema utakayempa taarifa hizo lazima uwe unamwamini. Lakini eneo lingine ambalo unaweza ukapeleka ni sehemu ambayo kuna msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria inawezekana kuna mtu ni wakili au mwanasheria, unapeleka pale. Lakini kuna ofisi za mashtaka, waendesha mashtaka wa serikali, unaweza ukafika pale ukatoa ripoti.